Umefika mama, simama hapo hapo kwa utulivu.
Yes, hii ni review ya Binti Yangu series baada ya Baba Joan kumtoa out kwa lengo la kumfanyia surprise Mdoli. Sasa hiyo surprise inaingia na kidudu mtu, kidudu mtu ambaye anakuja kuleta chokochoko na kuwapotezea mudi ya malavidavi au romance, wakiwa eneo zuri, eneo mwanana lenye upepo alilolitengeneza Baba Joan kwa lengo la kumfurahisha na kumfanya kipenzi chake Mdoli aweze kuenjoy. Sasa anatokea mwanaume mmoja akisema yeye ni mpenzi wa Mdoli na hatakubali Mdoli awe na mwanaume mwingine au achezewe na mwanaume mwingine. Rasha, inachekesha kiukweli. Hebu nakuachia endelee kuitazama kidogo, baada ya hapo utaona nini ambacho huyo kijana alikifanya na Mdoli alijibu nini na kilitokea nini. Hii ilikuwa ni episode ya 120, 101, wakati tukiwa tunajiandaa kuangalia episode ya 102. Sasa kuna majaribu mengi, kuna vitimbwi vingi vinavyotokea katika episode ya 102, ikiwemo House Girl ambaye anamtega kimapenzi Baba Joan, ili hali akijua kwamba ni bosi wake. Halafu cha kushangaza ni mbele ya mke wake, mbele ya kipenzi chake Mdoli. Mdoli anashuhudia vitimbwi na vishawishi hivyo vya kumuingiza nyoka mtegoni, anavishuhudia kabisa. Sasa hebu tazama hapa alivyojitokeza huyo mwanaume mmoja ambaye akasema, Mdoli wewe hapana. Ni badala ya nani kufanya nini? Ni badala ya Baba Joan kutaka kumvalisha pete ya uchumba, akimwambia Mdoli, you marry me, you marry me. Anatokea mwanaume mmoja akisema, hapana Mdoli, wewe Mdoli ni wangu. Sasa hebu tazama, sikiliza kwa makini, lakini pia usisahau kutujuza kwamba unatazama Binti Yangu series ukiwa wapi. Unatazama Binti Yangu series ukiwa Kakamega, kaunti ya Kenya Nairobi, kaunti ya Kisii, kaunti ya kaunti nyingi sana ambazo zinatazama filamu yetu hii hapa. Hebu tazama hapa, sikiliza hapa alichokuwa anakisema huyo mwanaume.
Fungua macho yako. Will you marry me?
Hilo jambo haliwezekani na halitakaliwezekane hata siku moja. Mdoli ni mwanamke wangu mimi tu.
Kivumbi leo Baba Joan anategwa mbele ya mpenzi wake, mke wake mtarajiwa Mdoli. Aamini macho yake, anaingiwa na bashasha, lakini Mdoli anashuhudia hayo na kushtuka mapema sana. Kwa hiyo kinachoendelea kutokea hapo mimi sijui.
Sijui nimesahau chumbani, kuna kitu nimesahau chumbani.
Hebu endelea kutazama wewe mpenzi mtazamaji, mwangalie Mdoli anachotaka kukifanya kwa huyu mwanamke. Kwanza mwangalie Baba Joan. Baba Joan ile nengenenga nengeneka yake Mdoli akaiona, akashtukia mchezo Mdoli. Baba Joan akanyanyuka akasema, hebu ngoja, kuna kitu nimesahau.
Sijui nimesahau chumbani, kuna kitu nimesahau chumbani.
Basi akanyanyuka taratibu akaenda kama akataka akampige kidogo kampush fulani, lakini Mdoli akashangaa akasema, Akajiuliza moyoni, kuna kitu kinaendelea hapa. Maskini ya Mungu, Joan hajui kitu, Karobo hajui kitu. Wanamuona dada yao mrembo kawaletea matunda. Dada anakuja taratibu kwa madoido, ana mwendo fulani hivi amazing, mwendo fulani wa kushawishi. Ni mume wa mtu Baba Karobo, lakini Mdoli atashuhudia haya mambo na kuyaacha endelee kutokea. Kama mwanamke anayependa ndoa yake na mahusiano yake, lazima achukue hatua. Tazama atakachokifanya hapo Mdoli, tazama atakachokifanya.
Hebu angalia wewe mwenyewe kwa makini anachokifanya Mdori hapo. Halafu endelea kutazama na kucomment hapo chini, tujuze unatazama Binti Yangu series ukiwa wapi, ukiwa Kisii, ukiwa Kakamega, ukiwa Odonyo, ukiwa Nairobi. Tuambie unatazama Kisii ukiwa wapi, ukiwa Mbeya, ukiwa Uganda, ukiwa Kongo, ukiwa Rwanda, Burundi, Mozambique, Sudan, Amerika, Ethiopia. Wewe tujuze tu hapo unatazama Binti Yangu ukiwa wapi. Hebu tazama kilichotokea, huo mtego.
Samia, leo iwe mwanzo na mwisho kuvaa hayo mavazi yako ndani ya nyumba yangu. Kama unataka kuvaa hivyo nje, sio kwangu. Kumbuka kwamba humu ndani naishi na mwanaume, na sio mwanaume tu, ni mume wangu, na sio mume wangu tu, ni wa kwangu peke yangu. Kwa hiyo mama, kama unahitaji kufanya fashion show ni nje, sio ndani ya nyumba yangu. Nadhani tumeelewana.
Safi safi sana. Mimi binafsi nampongeza Mdori kwa kusimama katika nafasi yake kama mwanamke mwenye nafasi ya pekee kwa Baba Joan. Amemwambia Samia kwamba iwe mwanzo na mwisho, yule ni mwanaume, vishawishi ni rahisi sana kumnasa mwanaume. Kwa hiyo amejaribu kulipingilia mbali juu kwa juu, akimwambia kama ni show ni nje, sio ndani kwa mume wake, ni mwanaume wa kwake peke yake. Lakini ambacho mimi najiuliza, lakini pia nataka na wewe pia uweze kutoa maoni yako. Je, ni sahihi Mdori kumwambia Samia mbele ya watoto wadogo hayo maneno? Je, ni sahihi Mdori kumuonya na kumkanya Samia maneno hayo watoto wayasikie? Namaanisha Karobo na Joan. Je, hapa unadhani kuna nini ambacho akijakaa sawa kama dada anaambiwa na mama kwamba huyu ni mume wangu, show fanyia nje? Je, unadhani watoto hao wanageni kitu gani? Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe hapo chini. Gusa neno limeandikwa subscribe hapo chini, liguse tafadhali. Alafu baada ya hapo tuambie unatazama Binti Yangu series ukiwa wapi. Hebu tuangalie na hawa wanaoenda kuroga. Haki ya Mungu, wamekosa kazi kabisa. Wanaenda kuroga, lakini kilichowakuta huyu mganga kumbe ndo aise, mganga kumbe ndo yule yule mtoto. Jamani, hebu tazama uone uhondo huu. Aise, hii ni 102 sasa. Tumetoka 101 tuko 102. Endelea kwa karibu nasi, tazama.
Mganga mfupi, walai unatisha sana haya majira ya usiku.
Unatisha, lakini bado umekuja. Si ungelala nyumbani kwako?
Mganga, hiyo sio maana yangu kabisa, lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza mganga.
Hakuna shida, tunaweza kuweka maneno pembeni sasa na kufanya kazi muhimu.
Ah, sawa mganga, tufanye chapchap ili mradi tumalizane na hili swala.
Je, kuna jambo jingine au ni hili hili la kummaliza mdoli tu?
Lipo lingine mganga. Hata hivyo kuna katoto kadogo kanatusumbua sana, afu isitoshe anajua kila kitu changu, kila anachokipanga anakipangua. Sijajua hata katoto ni kanani mganga, na kananisumbua, kananipa onyo zito, na kanavyoonekana kale katoto ni kachawi kabisa. Sasa naomba tukakomeshe mganga.
Huyo mtoto unamfahamu alivyo kama ukimwona?
Ndiyo, nakafahamu mganga. Kana mashavu hivi, kapo futufutu hivi, kafupi, Kanapenda kusuka sana.
Hilo ni jambo dogo kabisa. Namaliza sasa hivi.
Roy.
Aise, nadhani episodi hizi zinakuelekea ndiko naenda kuiona final ya Binti Yangu series. Aha, yani sema yote, loga yote, nenda polini kujitesa usiku wa manane na polini kujichoma na miba ya hapa na pale. Kumbe aliyekuwa ni mganga alikuwa ni Kisoda. Je, unaamini mganga ni Kisoda? Maana baada ya kupotea yule mganga anatokea Kisoda nyuma yao. Sijajua nini kitajiri. Hebu endelea kutazama episode ya 103 itatoka soon, tujue je, Kisoda ndiye mganga? Hebu comment hapo chini, wewe unahisi nini? Unahisi Kisoda ndiye mganga? Maana baada ya kupotea hapo mganga Kisoda akatokea nyuma yake. Endelea kuenjoy na Binti Yangu series, lakini usisahau, please don't forget to subscribe. Gusa neno limeandikwa subscribe hapo chini, utakuwa tayari. Tuambie unatazama ukiwa wapi, ukiwa wapi unatazama Binti Yangu series na una enjoy ukiwa na nani?